Nimesikitika sana na matamshi ya Mheshimiwa Oscar Sudi kutusi CS Matiangi, na Matiangi ni mtu ako na watoto na ako na bibi kwa nyumba. Nataka niambie Oscar Sudi, umekuwa na matamshi ya chuki, matamshi ya ujinga na ushenzi. Mimi nataka niambie Oscar Sudi, who are you in this republic? Ukiamka leo unatusi huyu, kesho unatusi huyu mwingine. Nataka niambie Matiangi, enough is enough. Huyu Oscar Sudi huwezi enda kutukana baba ya mtu ati kichwa kubwa, punguza tumbo. What is that? Kwa hivyo nataka niambie Matiangi, wewe ni CS wa Interior, usiwache watu wakutukane ovyo ovyo. Uko na watoto, uko na bibi. Juzi hawa watu walienda Uganda kuenda kufanya biashara haramu. Unaweza chukuaje 15 billion unapeleka Uganda, alafu mnakuja kuambia vijana tusukume wheelbarrow? Hiyo haiwezekani. Mumechukua investor mnapeleka Uganda. Even today tumeona wale wakimbiaji wa Kenya ni wa Kenya, sijui mliwauza Uganda ama what is happening in this republic. Na inakaa huko Uganda kuna kitu ambaye inaendelea, agenda ambaye si mzuri. Kwa hivyo nataka niambie rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, you must be serious. Lazima uangalie watu wanaenda Uganda kufanya nini. If Oscar Sudi anatuambia leo ati wanaenda kuangalia venye chama huko inafanya kazi ndio wakuja wakichukua uongozi wafanye venye Museveni anafanya. Museveni sakila na kila mtu anajua ameua watu. Huwezi kuja kutuambia unaenda kuangalia jinsi Museveni anafanya kazi kuja ufanye Kenya. Kwa hivyo nataka niambie Oscar Sudi, don't be silly my friend. Na enough is enough. Na kama Matiangi umeshindwa, utupatie si vijana wa ODM kazi tufuruge hii mtu. Huwezi kuwa kila siku unaamuka unasema tumbo kubwa, ati punguza akili. Oscar Sudi kwanza wewe you are a fool guy. Kwa hivyo grow up Oscar Sudi. Wacha kutukana kila ukiamka ni viongozi kutukana watu. Yaani wewe ni mbunge, shameless MP. Kwa hivyo nataka niambie Matiangi, huyu jamaa lazima tu deal na yeye. Enough is enough. Thank you.